Azungumze Mheshimiwa Abdul Nondo.
Mimi nitakuwa na mchango kidogo juu ya hii saga inayoendelea. Ukweli ni kwamba Ndugai amejidhihirisha mwenyewe, na nadhani hata lililotokea leo ni njia tu ya wananchi wengi ambao walikuwa hawamjui Ndugai kumuelewa kwamba hatuna spika katika muhimili wa bunge. Na hii naizungumza kwa sababu na nafasi nzuri sana, wala mimi napingana na watu ambao wanazungumza kwamba spika akizungumza dhidi ya mwenyekiti au dhidi ya serikali kwamba ataonekana amekeuka miko. Mimi nakinzana naye, lakini inatakiwa kuzungumza kwenyewe unazungumza nini, kwa sababu sio kila jambo tunatakiwa kuropoka, na wala hakuna mtu yoyote ambaye angemuona kwamba Spika Ndugai kuisimamia serikali kikamilifu kwamba amekeuka miko au amekinzana na serikali ya chama chake cha Mapinduzi. Wala hakuna mtu ambaye angeona hivyo. Ni wazi watu wangemuunga mkono kwamba anasimamia serikali kama ambavyo anapaswa kufanya, lakini hajafanya hivyo na wala hajawahi kuwa hivyo, na ndio maana watu leo wanashangaa spika kuja kuhoji kuhusu mikopo, wakati kipindi cha Magufuli alikuwa anakopa kwa riba nyingi na riba kubwa, na alikuwa anakopa mikopo ya muda mfupi lakini hakuwahi kuhoji, na alikopa sana karibu trilioni 29. Hakuwahi kuhoji hivyo Ndugai. Sasa kitendo cha Ndugai kuja kuhoji juzi, watu walijaribu kuhoji kidogo kwamba huyu mtu anahoji kwamba ana maana kuhusu mikopo au ana lake jambo dhidi ya serikali ya Samia. Na ndio maana watu wengi wakawa wametokea kuhoji, ni kutokana na unafiki wake. So kilichotokea, akaenda kuomba radhi. Hicho kitendo cha kwenda kuomba radhi, mimi ndio kabisa sikukubaliana naye kabisa, kwa sababu aliongea kwa upuuzi wake, kwa ajenda zake kama Ndugai, alafu akaenda bungeni akaomba radhi kama spika, which is very bad. Leo hii ametengeneza precedent ambayo inaonyesha kwamba bunge si chochote si lolote mbele ya serikali. Ametengeneza precedent inayoonyesha kwamba bunge sio lolote si chochote kwa chama, kwa sababu watu hawaangalii kwamba yale makosa aliyofanya Ndugai. Watu hawaangalii Ndugai, watu wanaangalia ni spika wa bunge. Kwa hiyo amefanya upuuzi ambao umenajisi bunge, upuuzi ambao umespoili taswira ya bunge. Kwa hiyo ametengeneza precedent mbovu sana, na nadhani anakipata kile ambacho anapaswa kukipata, kwa sababu alishindwa kusimama kama spika. Na mimi nasema wazi, kama laiti angesimama kama spika na akasimamia mambo ya msingi, mambo ambayo mara nyingi amekuwa akipigiwa kelele, akasimama kwa kuihoji serikali, leo angekuwa na heshima yake nzuri sana. Tunakumbuka kipindi cha trilioni 1.5, kipindi kile cha CAG Asadi, alikuwa upande wa serikali kabisa, upande wa Magufuli, na akimpiga vita Asadi kabisa, wakati Asadi ni mtu ambaye anaisaidia bunge kujua ubadhilifu wa matumizi mabaya ya fedha, lakini yeye alimgeuka kumpiga vita kwa sababu tu alikuwa anapatana na Magufuli, kwa sababu tu yeye na Magufuli alikuwa ni wanapatana. Kwa hiyo akasahau majukumu yake. Sasa leo itakuwa ana ajenda yake binafsi, kwa hiyo anajaribu kuonesha kwamba anaisimamia serikali. Bora angebaki kwenye msimamo wake ule ule. Ameenda tena ameomba radhi. Sasa unajaribu kujiuliza swali, tuna spika wa namna gani? Sasa mimi binafsi kwa ushauri wangu, kama kweli anataka aondoke na heshima yake, hawezi kufanya kazi tena kama spika, kwa sababu akifanya kazi kama spika, kusema kwamba bwana mimi nasimama kama spika, ataendelea kuonekana kwamba ni hujuma zake zile zile anaendelea nazo dhidi ya serikali yake Chama cha Mapinduzi. Akisema abadilike basi amsifie sifie mama, ataonekana anafanya kwa unafiki.
So hana namna yoyote zaidi ya kuweza kulinda heshima yake. Na hii ni funzo ya kelele nyingi ambazo watu tulikuwa tukipiga tangu mwanzo kwamba Spika Ndugai hatoshi kwenye kiti chake. Leo mmeona anakuja kuhoji vitu ambavyo yani havina sense. Na anakuja kuhoji vitu ambavyo hakuwahi kuhoji jana. Nyie wenyewe mnaweza kuona mimi ni mtu wa ajabu kama jana nilizungumza jambo A alafu kesho nakuja kugeuka nilichokuwa nasimamia jana. Yeye alikuwa haikoji serikali ya Magufuli ambayo ilikopa sana. Samia kaja kukopa trilioni 1.2, anajifanya kuhoji kuonekana kwamba hii nchi imekopa sana, hii nchi tunabidi tutozane kodi sisi wenyewe. Unajaribu kujiuliza kwamba miradi mikubwa mikubwa inawezeje kutumika kwa fedha za kodi za ndani za nchi. Kwa hiyo unaona kwamba tuna spika ambayo badala ya kuhoji vitu sense, vitu vya msingi, vitu vya mantiki, anahoji vitu vya hovyo, vitu ambavyo mpaka unashangaa ni vitu ambavyo anahoji kwa agenda zake binafsi.
Okay. Abdul, naomba umalizie.
Angeweza kusimama, namalizia, angeweza kusimama kama spika kuisimamia serikali vizuri, akishirikiana na wabunge, lakini hajawa hivyo na wala hajawahi kuonesha hivyo. Sasa ndio maana watu wanashangaa, huyu spika ameanza lini hivi? Na mimi napingana na watu wote wanaosema kwamba eti spika akiweza kusimama kuisimamia serikali kwamba ataonekana ni tabu, ataonekana kwamba anaisaliti serikali au ya Chama cha Mapinduzi. Mimi sikubaliani. Tumekuwa na maspika kadhaa waliopita wamekuwa wakisimamia serikali kikamilifu, lakini hawakuwahi kuambiwa kwamba wanaisaliti serikali yao. Lazima tujue kwamba unasimamia serikali, unaisimamia namna gani? Sio kila kwa sababu wewe ni spika tu kwamba una nafasi ya kuisimamia serikali kwamba ndio kila kitu, ndio uzungumze kila kitu tu dhidi ya serikali utaonekana kwamba unaisimamia serikali. No, lazima uongee vitu vya sense, lazima uzungumze vitu vinavyo make sense, vitu vya mantiki ambavyo watu wenye akili yao wataona umeongea vitu vyenye maslahi ya taifa, kuliko kuhoji vitu ambavyo watu wengine wanaona kama vile wewe una agenda yako, kwa sababu haukuwahi kusimamia kuchukizwa na kukopakopa na nchi kuwa na madeni kipindi cha Magufuli, alafu kipindi hicho unakuja unajifanya kwamba wewe unachukia sana mikopo, unajifanya kama vile nchi imekopa sana, kwamba Rais Samia amekopa sana. Kwa hiyo Ndugai, nimalizie, kama anataka kweli kutengeneza heshima yake, ana nafasi ni kidogo tu, yani ni responsibility, tunasema individual responsibility, kwamba achukue aresign basi, kwa sababu hawezi akafanya kazi kikamilifu kwa namna ambavyo yupo sasa hivi. Akifanya kazi hivi kwa kuisimamia serikali ataambiwa ni fitina zake na hujuma ya uchaguzi wa mwaka 2025. Akijaribu kujipendekeza dhidi ya serikali.